Breez Online TV, the world comes to you.
Radio. Kwanza Mheshimiwa Spika Job Ndugai alijibu kitu ambacho hakupaswa kujibu. Ule ulikuwa ni ushauri wa wabunge kwenda kwa serikali. Yeye kama spika wa bunge, kama mhimili unaojitegemea, alipaswa kusimama na wabunge wenzake kama kiongozi wa bunge kuibana serikali ili tuweze kupata suluhu, aidha hizo ambazo zinaendana na mazingira ya Kiafrika au hizo zinazofanana na wazungu ambazo tunaweza kuzichukua. Jamani, corona, COVID-19, virusi vya corona vinavyosababisha COVID-19 vinaambukizwa na utaalamu wake ni wa kiafya. Namna anavyoweza kuambukizwa Marekani, namna anavyoweza kuambukizwa Muitali, namna anavyoweza kuambukizwa Mchina na namna anavyoweza kuambukizwa mtu wa Buza ni namna moja ya contamination. Namna kirusi kitakapohama kutoka kwa mgonjwa kwenda kwa binadamu ni namna hizo hizo. Aidha unanyoa saluni, mzungu akinyoa anapata, Mwafrika akinyoa anapata. Ugonjwa unatapakaa katika mfumo na namna za contamination zinazofanana. Hivyo hata suluhu haziwezi kuwa za tofauti. Tusiongopeane kuna korona ya Ulaya na kuna korona ya Afrika. Hatua zinazopaswa kuchukua ni za aina moja, kuzuia contamination ya virusi vya korona ili visiweze kuambukiza na kuhatarisha maisha yetu. Tusiambiane ujinga. Huna utaalamu wa afya, spika, unasema kuna solution za Kimarekani na kuna solution za Kiafrika. Huo ugonjwa unapoambukizwa unaambukizwa Kiafrika Afrika na Kimarekani Marekani. Tusilete kanjanja za story za kiabunuwasi hapa za kuleta za aflela ulela katika jambo serious linalohusu maisha ya Watanzania, linalohusu fate ya nchi yetu. Tutapoteza nguvu kazi, tutapoteza Watanzania bila kufuata ushauri wa wataalamu, na hii ni muhimu kweli kweli. Tusijibu kisiasa ndani ya jambo serious linalohusu maisha anayezungumza na aliyeuliza. Asante Bwana Bakari kutoka Majira. Imani nilitumia neno kwanza, nilitumia neno wadau. Wadau, tafsiri ya udau maana yake watu wote ambao tuna fall into hiyo chain ya wizara hiyo chain ambayo itaweza kusaidia kukabiliana na janga hili. Lakini imani tuko nazo wote, watu humu ndani tuna imani zetu mbalimbali. Na imani unajua mtu akishashiba imani ni unatakiwa umwache hivyo alivyoshiba na imani yake. Lakini ushauri wetu kwa viongozi wa dini, ushauri wetu kwa viongozi wa dini, waangalie sasa ni namna gani wanapunguza mikusanyiko mikubwa katika maeneo yao ya ibada, na kabla aidha ya mwanzo wa ibada au mwisho wa ibada atafutwa mtaalamu wa imani hiyo kwenye kanisa lao, kwenye msikiti wao, watoe elimu stahiki ya kukabiliana na tatizo hili. Huo ndio ushauri wetu. Kila sehemu elimu inapopaswa kufika ya COVID-19 ifikishwe kwa njia zote, lakini ni muhimu ifikishwe na wataalamu wa afya. Tusije tukatengeneza sasa wataalamu feki ambao watakwenda sasa badala ya kushauri vizuri wakazua jambo jingine ambalo tusingependa kuliona. Kwa viongozi wa dini watambue kwamba corona is real, inaua watu wengi, na tumempata mtu ambaye amefariki ndani ya nchi yetu akiwa hajasafiri nje, ameyapata maambukizi ndani ya nchi na amefariki ndani ya nchi. Kwa hiyo kuna hatari kubwa. Hizi imani zetu hizi za mwisho wa dunia na mambo mengine zibaki na kuabudiwa ndani ya vitabu na kwenye makanisa yetu na kwenye misikiti yetu na mahala kwenye masinagogi yetu tunapofanya ibada, ila ili la wataalamu wa kisayansi nalo lipewe nafasi yake kufanya kazi inayostahili. Anasema kuna watu ambao ni wagonjwa wanatoroka katika karantini ambazo zimewekwa. Kwanza ni lazima tujue kwanza huyo ambaye amewekwa karantini mpaka anafika hatua ya kutoroka, ndio ile la mwisho nililosema, inadhihirisha ni namna gani Watanzania wote kwa pamoja hawajui seriousness ya COVID-19 ilivyo, hawajui namna korona inavyoweza kuambukizwa kwa haraka zaidi. Huu ni ugonjwa ambao unaambukiza kwa haraka zaidi kuliko ugonjwa wote, na ni rahisi kuambukizwa. Ukigusa kitasa umeshaambukizwa alichokigusa mgonjwa. Hizi mic hapa ninavyozungumza unaweza ukachukua wewe ukazirudisha huko. Kama ninao na wewe, wote sisi tuliokuwepo hapa tunatakiwa wote tuwe karantini, kwa maana nyie mtachukua mtabeba hivi vitu. Kwa hiyo watu hawana elimu. Lakini pili, serikali nilisema awali, uwazi wa tatizo hili lilipofikia, idadi ya chain iliyokuwepo bado halipo wazi sawa sawa. Huduma wanazopatiwa huko ndani ni huduma zipi? Ni namna gani serikali inahitaji wadau washiriki wengi zaidi kwa ajili ya kuwezesha hizo huduma ambazo wenzetu wanahitajika kupatiwa. Hili jambo bado haliko sawa sawa, na ndio maana nikasema tunahitaji jopo la wataalamu wa afya, tunahitaji jopo la wataalamu wa kiuchumi, kwa sababu uchumi nao ni lazima uingie hapa. Hii bajeti ya dharura ya kukabiliana na COVID-19, kama asilimia 15 tu ya bajeti ya Wizara ya Afya ndio imetekelezwa. Je, hii bajeti ya dharura ya Wizara ya Afya itapatikana wapi? Kwa hiyo ndio maana nasema tunahitaji mpango wa dharura unaohusisha wataalamu wa afya na wataalamu wa kiuchumi kuona ni namna gani tunaweza kukabiliana na hasa sisi wa mkoa wa Dar es Salaam au wa kanda ya Pwani kwa ujumla wake, ambao tupo katika eneo hatari zaidi. Shukrani.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.